Kukutia hasara. Unaenda na posi, kwa mfano mimi kwangu nina mnada wa mifugo, naenda na posi, nimechaji iko full, nikifika mnadani naweka pale labda nimekatia mifugo ya thamani ya zaidi ya 70,000 hadi 80,000, alafu posi inazima. Ikizima sasa, kwa wakati ule mwanzoni nilikuwa sijaweza, nikasema nilikuwa sijawa mjanja kuligundua hilo. Narudia kuandika upya. Nakuja kupiga hesabu, imeniandikia fedha nyingi, kumbe nimerudia mara mbili. Lakini baadaye nilipokuja kugundua nikawa natoa ripoti. Kwa hiyo naweka maelezo nyuma, nampa yule mtu ripoti. Kwa hiyo mashine ziangaliwe, zingine ni betri mbovu. Nilipewa betri ya akiba, lakini naona kama hainisaidii. Naweka hivyo inazima vile vile. Kwa hiyo mashine zinatutia hasara, tunajikuta mwisho wa mwezi kwenda kubenki, tuna benki fedha nyingi ambazo hatujakusanya. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili ni kuhusu ulinzi, hasa kwenye mnada tunakusanya fedha. Kwa mfano mimi natembea na mgambo, mgambo hana silaha wala nini, niko kwenye bodaboda. Kesho na kesho kutwa itakuja kusemekana ni njama ya mtendaji, wananipiga roba, begi linaondoka lina fedha. Mwisho wa siku mimi nitahangaika na wazazi wangu tena tuanze kulipa zile fedha, kitu ambacho kitaniumiza. Ulinzi, hatuna ulinzi kwenye mnada. Kitu kingine ni kuhusu wakusanyaji wa kwenye vizuia. Kwangu pia nina kizuia na wakusanyaji pale, na sasa wana takriban, naweza nikasema ni mwaka mzima, maana toka nimefika na mwaka na miezi miwili wamelipwa tu mwezi mmoja, ambao nilienda kutoa asilimia kwenye zile fedha zilizoingizwa za 20% zinazoingizwa kwenye vijiji, wakalipwa. Toka hapo hawajalipwa kitu chochote, wanafanya kazi usiku na mchana, 24 hours gate liko wazi linafanya kazi, lakini hawalipwi. Na kila siku akiniona ananikaba mimi shati, na mimi ni kama wao, nasubiri nyinyi mnilipe, nitawalipa nini? Kwa hiyo mimi changamoto zangu ni hizo kwenye mapato. Asante.
Jina langu ni Corona Klaus, mtendaji wa kijiji cha Kunduchi. Kwa hiyo ile machinjio ndogo ndo bwana mifugo alikuwa anakatia ushuru wa halmashauri nilipokuta mimi. Lakini pale mimi baada ya kufika niliambiwa kulikuwa na posi. Hiyo posi baadaye kupelekwa Mpaji. Kwa hiyo akikatia pale kwangu pale machinjio, ina maana ile hela yote inaweza kuingizwa Mpaji. Na swala hilo nikaja kuongea na mtendaji kata akawa analifuatilia. Sijapewa posi mpaka leo. Nikaambiwa posi ni mbovu na mpya bado hazijanunuliwa. Alafu vile vile sawa na machinjio na shimo la mchanga, lakini ukusanyaji wake wenyewe unakuwa mfano kama mwaka huu, mwaka jana tuseme na miezi kama 9 sijawahi kusanya hata 1000. Magari hayaendi, wanasema pale ni pagumu, kwa hiyo hawaingii kuchimba. Kwa hiyo ina maana hata kama nikiwa na ile ya mchanga sina, yani sina pa kuikusanya kwa sababu sina posi, alafu na sina hiyo chance. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijiji kama cha kwangu ni vidogo, yani hata mapato yetu inabidi mtuangalie, au kama ikiwezekana watu waje waangalie au mapato tunayosema sisi tukusanye kwa kiwango hiko, kwamba hichi kijiji kweli kina afford na viwango vyako vya mapato vilivyopo. Mimi langu ndio hilo, lakini sio kwamba Kunduchi haikusanyi kabisa, hela ya machinjio inaenda kuingizwa Mpaji kwa sababu.